Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena tumekutana katika vile vipindi vyetu vya dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupi. Yani bi maana tunaeleza kwa ufupisho, hatuelezi kwa urefu. Vipindi hivi vinakusaidia wewe ambayo ukiingia katika utendaji unakuwa unafuatilia vipindi hivi, na pia vinanisaidia mimi ambapo nakuwa nakuelekeza na kufahamisha wewe mtazamaji na mfuatiliaji. Leo tutaangalia hili swala ambalo ni mtambuka kwa wengi. Ni kwamba swala la zina imekuwa ni kizungumkuti, ambapo watu wanaichukulia ni jambo la kawaida, jambo dogo, na hali ya kuwa jambo la zina ni baya sana. Ukiangalia katika makatazo, jambo la zina limekatazwa kwa umbali sana, yani Mwenyezi Mungu amelikataza kwa umbali sana, yani bi maana ule ukaribu, vile vinavyo vishawishi, vile vinavyosababisha hilo jambo, ndio Mwenyezi Mungu amevikataza kabla ya jambo lenyewe. Lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi unavyoenda, imeonekana katika jambo zuri duniani ni jambo la zina. Sasa sisi tunakuwa tunaoa na wanawake pia na wenyewe wanakuwa wanaolewa. Kwa panatakiwa ipatikane udhibiti. Mwanamke amfunge mke wake asiweze kuzini kuanzia hapo mpaka mwisho wa maisha yake, na pia na mke naye amfunge mume wake asiweze kuzini kuanzia hapo alipoolewa mpaka mwisho wa maisha yake. Cha ajabu, wewe mwanamke ukimfunga mmeo kuzini hata zini, lakini kuoa ataoa bila shaka ya aina yote. Ndio ajabu ya Rahmani. Na unamfunga vipi? Ni njia nyepesi na rahisi sana. Nimeelekeza pahala mbalimbali, na leo katika darasa letu tunaelekeza. Unasoma sura hiyo, aya inapatikana katika sura ya 7 aya ya 40. Unaisoma mara 7, hali ya kuwa mkono wako wa kushoto uko sehemu ya asili ya muhusika, ya mkeo au mmeo. Kwa mfano akiwa amelala, unasoma ule mkono uko juu yake. Kwa utasoma, ukishamaliza kusoma ile mara 7 utatia manuizi yako, ye Mwenyezi Mungu anamfunga labda huyu mume wangu fulani bin fulani asiweze kuzini na mwanamke wa aina yeyote wala mwanaume wa aina yeyote kuanzia hapa mpaka mwisho wa maisha yake. Na yeye mwanaume pia kama ndio anamfunga mkewe, basi akishasoma akimaliza anatia manuizi, ye Mwenyezi Mungu anamfunga mke wangu asiweze kuzini na mwanaume wa aina yote wala mwanamke wa aina yote kuanzia hapa mpaka mwisho wa maisha yake. Na ukifanya hivyo ni simple, kwa sababu unatia manuizi, umeona? Na manuizi yenyewe kwamba unamfunga kwa kupitia maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa ukishafanya hivyo unakuwa umemfunga mkeo, hawezi kuzini, wala wewe mwenyewe kama mkeo amekufunga wala huwezi kuzini. Umeona? Hapo hapo nitaongezea kitu kimoja. Kuna jambo lingine utakuta pia mtu ni mzinifu, anafahamika kwamba yule ni mzinifu. Hasa utamfunga vipi? Utamwachisha vipi na uzinifu anaofanya? Basi wewe utakaa nyuma yake. Ukishakaa nyuma yake utasubiria, kwa mfano amekaa, wewe yuko anaendelea na shughuli zake, basi wewe utamnyoshia kidole cha shahada hiki, utaisoma hiyo aya ya 7, sura ya 7 aya ya 40, utaisoma mara 7 kwa manuizi moyoni. Yaani ile usitamke, yani usitoe maneno. Wewe utamnyoshia kidole, utatia tu manuizi ya Mwenyezi Mungu na soma aya hii, lengo na makusudio kwa ajili ya kumfunga fulani na tabia yake hii ya uzinzi. Basi ndio utasoma mara 7. Ukishamaliza utamswalia Mtume mara 7. Hapo ni mujarabu, mujarabu, mujarabu mno. Tumefanya kwa wengi, tumeelekeza wengi wamefanya.
Kwa na wewe nakushauri ufanye, utastaajabu mno, kwa sababu katika watu ambao mtihani unakuwa mkubwa kwao ni wale madereva, ima kwa wake zao au kwa wao wenyewe. Huu ni mtihani mgumu sana kwao. Kwa hiyo we mwanamke ambaye umeolewa na dereva, njia nyepesi ndio hapo, mfunge mmeo asiweze kuzini. Na we mwanaume umeoa mke, labda unasafiri huku na huku, mfunge mkeo ili ukisafiri usafiri kwa amani, na ukirejea pia urejee kwa amani, ujue amana yako imehifadhika bila shaka ya aina yote. Ndugu zangu, nimekuelezeni jambo hili ni jambo zito, kwa sababu watu wanaichukulia zina kama kitu cha kawaida, kitu kidogo, lakini ubaya wake ni mkubwa mno. Kwa nakushauri na kukusisitiza sana, ingia katika utekelezaji, faida yake utaiona. Kama vile tulivyoeleza katika darasa lililopita kwamba namna ya kumfunga mtoto asiweze kuzini wala kuziniwa kuanzia pale alipozaliwa mpaka mwisho wa uhai wake. Lakini kama ni mwanamke kuolewa ataolewa, na kama ni mwanaume kuoa ataoa bila shaka. Na pia hapa nimekuelekezeni namna ya kumfunga mmeo au mkeo asiweze kuzini wala kuziniwa na mwanaume wa aina yote au mwanamke wa aina yote. Kwa kufikia hapa na kuageni, tutaonana katika darasa lijalo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.